Naitwa Waziri Kombo, ni mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya wilaya Mkuranga. Kwa mwaka wa 2024/25 ya mkaguzi, halmashauri ya wilaya Mkuranga imepata hati safi, na hii ni mwendelezo wa hati safi zimepatikana kwa miaka 10 mfululizo tumepata hati safi. Nini kilichosababisha? Ni kujituma, uadilifu, umoja, uchapakazi, uhusiano mzuri kati ya halmashauri, kati ya watendaji na waheshimiwa madiwani, kati ya halmashauri na ofisi ya mkuu wa wilaya pamoja na kuu, wote tunashirikiana. Tunashirikiana katika kutafuta mapato ya halmashauri, tunashirikiana katika mambo mbalimbali ambayo tukifanya vizuri hayo mambo ndio tunapata hati safi. Kwa hiyo pia nichukue fursa hii pia kuwapongeza watendaji wenzangu, wasaidizi wenzangu kwa upande mmoja, na kwa upande wa pili niwapongeze waheshimiwa madiwani kwa kuwa walikuwa wanatukosoa pale ambapo tunaona tumekosea, wanatukosoa, tunarekebisha katika kupitia vikao halali. Lakini ofisi ya mkuu wa wilaya kule walikuwa kama ni watchdog, huwa wanakuwa ni watchdog pale tunapotaka kuteleza wanaturekebisha, wanakuwa wanatufuatilia mienendo kwa mienendo. Kwa hiyo kwa sababu zote hizo ndo zimesababisha tupate hati safi miaka 10 mfululizo. Tuna hati safi lakini tuna hoja, maanake unakuwa na hati lakini pia unakuwa bado tuna hoja. Kwa mwaka huu tumebakisha hoja 8. Hii ni progress nzuri, maanake ukirudi nyuma huko wakati mwingine tulikuwa tuna hoja 50, 60 zimebaki. Lakini ni matumaini yetu tutapunguza hoja zaidi ya hapo. Mkakati wetu ni ule ule kwamba kutekeleza maagizo tunayopewa na wakubwa zetu na vyombo vingine kwa ustadi na uadilifu na kufanya kazi kwa uadilifu.
Tunaishi kwa sababu tunafanya kazi, tunaishi kwa sababu tunaitumikia halmashauri. Bila halmashauri kuwepo, bila halmashauri hii kufanya vizuri, na sisi pia vipato vyetu vitakuwa viko mashakani. Kwa hiyo mimi nawaomba tufanye kazi kwa uadilifu ili tuifanye Mkuranga izidi kuendelea. Lakini wito kwa wananchi, halmashauri inakusanya mapato, halmashauri inajiendesha kwa sababu ya mapato. Kwa hiyo wale wananchi ambao ni wafanyabiashara na taasisi mbalimbali, tunaomba mlipe kodi. Kodi ndio maendeleo, kodi ndio inajenga nchi. Ukilipa kodi, sisi tunawarudishia maendeleo, tunawarudishia hospitali, tunawarudishia shule mbalimbali, tunawarudishia vituo vya afya, tunawarudishia barabara. Tunaona sasa hivi Mkuranga tuna barabara za lami. Yote hiyo ni kodi ya wananchi inarudi kwa namna hiyo.